Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imamul anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah. Enyi waja Mwenyezi Mungu Subhana, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo unwani yake ATAKAYEISHI NJE YA MUONGOZO WA Mwenyezi Mungu, hakika huyo ana maisha ya dhiki. Unwani yetu ya khutba, ATAKAYEISHI NJE YA MUONGOZO WA Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume, huyo ana maisha ya dhiki. Yaqulu Allahu tabarak wa taala, waman a'rada 'ani dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma fayaqulu ya rab lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira kadhalik atatika ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Sadaqa Allahu al-azim. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, wa ahbabu rahman wan nabii, wapenzi wa Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema atakayekipa nyongo kitabu chetu, atakayeupuuza mwongozo wetu, hakika mtu huyo ana maisha ya dhiki, ana maisha ya hasara katika hii dunia, na maisha yake ya dhiki yatakuwa hayajaishia hapa. Mwenyezi Mungu anasema na siku ya Kiyama atafufuliwa mpofu, atafufuliwa hatoona. Ndipo atakaposema, ee Mola wangu, vije umenifufua mpofu? Allah subhanahu atamjibu, kwa hakika tulikuletea mwongozo wetu, tulikuteremshia kitabu chetu ambao ndio mwongozo wa maisha yako, ukakipuuza, ukakipa nyongo, hukukifuata, na sisi leo tumekusahau, tumekufufua mpofu. Kwa kuwa mbele yetu tuna mgeni kabisa mpofu, ilikoteremka aya hii kwa wale ambao Mungu amewapa mtihani wa kutoona, hususan miongoni mwao ni Abdullahi, mja wa Mwenyezi Mungu, huyu jina yake Abdallah, ambaye aliyosababisha mtume kupata mtihani kwaye mpaka ikiteremshwa surati Abasa. Alilia sana, yeye ni mpofu lakini alilia sana. Kwa hiyo na shekhe wetu ambaye leo ana ulemavu wa macho, sikujua, lakini nilianza mimi hutuba ya kuwahusia waja wa Mwenyezi Mungu kuwa watakayekipa nyongo kitabu, watakaoishi nje ya kitabu wana maisha ya dhiki, na siku ya Kiyama watafufuliwa wapofu. Alipolia mja huyu, Mwenyezi Mungu akamliwaza, akaambiwa upofu huu ni wa duniani tu, sio wa akhera. Ukiishi ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu, ndani ya maelekezo na mafundisho ya Mtume, upofu huu na mtihani huu ni wa duniani tu. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuishi kwa kila nyanja, tukiishi ndani ya Qur'ani, ndani ya mwongozo aliteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni Qur'ani. Qur'ani ambayo haikuacha jambo, haikumwacha kila mmoja, haikumwacha yote.
Katika wanadamu, bali imemgusa, bali imempa maelekezo, imemliwaza na kumpa tabshir. Ibadallah, kila mmoja kwa sekta yake. Ukiwa ni mfanyabiashara, ishi ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani. Ikiwa ni mwajiri, unaajiri watu, ishi ndani ya mwongozo wa Qur'ani. Ikiwa wewe ni mwajiriwa, ishi ndani ya mwongozo wa Qur'ani. Mwajiri kama amekuajiri, amekuambia ufike saa 2 ofisini kwangu, ukifika saa 2:30 umemdhulumu na utakwenda ulizwa. Na wewe ule mwajiri mwajiriwa, ukiwa umempangia mwajiriwa wako kuwa mwisho wa kazi yako ni saa 8:30 mchana, ukimfanyisha kazi mpaka saa 10 umemdhulumu. Ni sharti mkae chini, mpange utaratibu na mkataba na makubaliano ya kuwa muda wa baada ya kazi unakuwaje, na wewe uliochelewa ukamwathiri mwajiri wako utaulizwa. Waja Mwenyezi Mungu, tunatakiwa tuishi ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu ili tusifufuliwe vipofu siku ya Kiyama. Waman a'rada 'ani dhikr fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakayekipa nyongo, atakayekipuuza, atakayepuuza mwongozo wetu ambao Qur'ani, ana maisha ya dhiki. Na wewe mfanya biashara, ukifanya ghushi katika biashara, umetoka ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama utafufuliwa mpofu. We muoaji na muolewaji, ukitoka nje ya maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika kuoa na kuolewa na maisha yenu ya ndoa, utakuwa umekipuuza, umekipa nyongo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Siku ya Kiyama utafufuliwa mpofu. Lakini ewe kiongozi, ikiwa ni jaji, ikiwa ni hakimu, ukihukumu bila uadilifu, umetoka nje ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Kwani nawahusia mahakimu, majaji, Mwenyezi Mungu anatukumbusha alikushasema, waman yahkumu baina nnas falyahkum biladli, atakikaa kuwahukumu watu basi awahukumu kwa uadilifu. Kwa hiyo ukienda kinyume na mwongozo wa Mwenyezi Mungu, siku Kiyama utafufuliwa ukiwa mpofu. Waja wa Mwenyezi Mungu, waman a'rada 'ani dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, ambaye ataishi nje ya mwongozo, nje ya kitabu, nje ya Qur'an, ana maisha ya dhiki, ana maisha ya tabu. Ndugu zanguni, tumtii Mwenyezi Mungu na kuyafuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuishi ndani ya mwongozo, tupate mafanikio katika dunia yetu na tukaweze kustarehe na kuitumikia akhera yetu, ikiwa tutakuwa tumeishi ndani ya mwongozo aliotuteremshia Mwenyezi Mungu Subhana. Enyi waja Mwenyezi Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza, ametuamuru kutekeleza mwongozo wake na kuishi katika mwongozo wake. Kuwa nje ya mwongozo wake ni kumvunja Mwenyezi Mungu maelekezo yake na maamrisho yake, na ukiyavunja utaishi maisha ya tabu na dhiki duniani, wala iyadh billah, na mwisho wa akhera utafufuliwa mpofu. Ni tabia mwanadamu atakuuliza Mungu, mbona umenifufua kipofu? Majibu ya Mungu atamwambia, tulikuteremshia mwongozo wetu, tulikuteremshia Qur'ani kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukapuuza, ukaishi unavyotaka wewe, kwa mpangilio unaotaka wewe, kwa mapenzi yako. Basi na sisi leo tumekufufua kipofu, tumekusahau. Enyi waja Mwenyezi Mungu, hakika tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi mlioamini, muombeni Mwenyezi Mungu, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu ikiwa mnayakini mtajibiwa. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, kila mmoja kwa nafasi yake, kila mmoja katika shughuli zake, kila mmoja katika maisha yake, basi aishi ndani ya mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate radhi ya Mwenyezi Mungu na radhi ya Mtume, na tufufuliwe tukiwa salama usalimini, na Mwenyezi Mungu atujalie kutupa kitabu chetu katika mkono wa kulia siku ya Kiyama. Waja wa Mwenyezi Mungu, Nalokuhusieni kwa maisha na wakati tulionao huu, tukithirishe sana kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Pengine kuna mambo tunayafanya tunaingia katika makosa, tunafanya pasina kujua, lakini tukithirishe kutaka istighfari kwa Mwenyezi Mungu, hasa Mwenyezi Mungu kwa fadhila na utukufu wa istighfari akatuokoa. Ndugu zanguni, nimalizie kisa cha haraka haraka. Imam Ahmad alifanya ziara katika mji mgeni, na yeye mji ambao hajawahi kufika, na ikamkuta jioni, basi akaona akajihifadhi msikitini. Lakini alipokwenda kujihifadhi, wakamwambia haturuhusu katika msikiti huu kulala. Akatoka kwenye nje ya kibaraza, wakafunga msikiti. Pia akafuatwa Imam Ahmad na wahusika wa msikiti, akamwambia bwana, hata kwenye kibaraza hiki haturuhusu kulala mtu yoyote. Basi Imam Ahmad katika kutapatapa, pembeni kulikuwa na mwoka mikate, akamkaribisha, bwana njoo hapa tukae. Basi Imam Ahmad kakaa na yule bwana usiku ule. Yule bwana ana shughuli za mikate, anapika mikate, lakini kila akikanda unga akifanya hivi, yule bwana yuko na istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Imam Ahmad akamuuliza inakuwaje? Akisema naam, wallahi kwa sababu ninadumu na istighfari sijapata kupata hasara hata mwaka mmoja, hata siku moja katika biashara yangu. Mikate hii hata nikizidisha kilo za kupika inaisha yote kwa baraka ya istighfari. Na hakuna jambo nilomuomba Mwenyezi Mungu kwa jinsi ninavyoishi na istighfari Mwenyezi Mungu akaninyima, ila na imani na wasiwasi na jambo moja tu Mungu hakunipa. Niliomba katika maisha yangu nikutane na Imam Ahmad, lakini wallahi Mungu hajanijibia. Imam Ahmad akatabasamu, akatabasamu sana, akamwambia, bwana muoka mikate, huyu unayezungumza naye ulokesha naye hapa usiku ndiyo Imam Ahmad. Ibadallah, hakika Mwenyezi Mungu ametuamrisha jambo kubwa sana, jambo ambalo amelianza yeye mwenyewe na pia akawaamuru malaika, na sisi akatuamrisha pia kwa kusema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din wa ahtim lana bi khairin minka ajma'in برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر وأقيم الصلاة.